Habari, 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 karibuni tena kwenye kipindi chetu cha teknolojia ya nafsi. Uko na mimi tena leo Alan the Wise. Karibuni tena, karibuni sana. Leo hii tutazungumzia mada kuhusiana na dhambi pamoja na drama. Drama, tuseme mazungumzo yasiyofaa ambao mara nyingi ndio yanatupelekaga upande wa kushoto. Sawa? Kwa hiyo cha kwanza, dhambi ni nini? Inabidi tujue kwanza dhambi ni nini. Kiuhalisia, jibu rahisi na fupi, dhambi ni sumu. Sumu kwenye nafsi, sumu kwenye mwili. Sawa? Tatolea mfano mfupi ama mfano mdogo, for example, ama kwa mfano, leo hii mimi nimekuja kwako, tuseme labda library, na library yako nimekuja labda kurusha movie, maana ndio kitu ambacho tunafanya sana kila mtu. Sasa ninapoondoka naanza kuleta tu mada ambayo haikuwa na very romantic kusema ingie, ila kwa sababu binadamu kwenye ukimya siku zote atatokea mmoja atavunja ukimya, ili mradi kipate cha kuzungumzika. Sasa baada ya kuzungumza mada za kujenga, mara nyingi tunazungumza mada ambazo hazina faida. Ushanielewa? Ndio maana tunazungumzia drama, tunazungumzia drama. Sasa kifano nitasema hapa narudi nyumbani, sijui kama nitakuta umeme umewekwa. Ushanielewa? Alafu baada, kwa nini hamna umeme? Ah, si unajua watu wa pale wanakusumbua na nini. Ushanielewa? Sasa hapo maana yake ushaanza kutengeneza nini? Drama. Kwamba vipi, kwa nikoje? Ah, unajua bwana nyumba zetu labda za kupanga whatever. Ikazungumzika maneno yoyote tu yasiokuwa na maana ya kujenga, yani yasiokuwa hata na maana. Although ungeweza hata kuzungumza chochote ambacho kingeweza kusababisha kujenga ama kutengeneza connection ya wewe na huyo mtu ambayo itasaidia kujenga kitu fulani. Sawa? Labda hii biashara ina faida gani? Kwa nini ulifikia? Kuna vitu ambavyo vya kuzungumza ambavyo vinaweza vikajenga, ila mara nyingi tunazungumziaga maisha ya drama ambazo hazijengi kitu chochote, ila ili mradi tu kusiwe na ukimya. So ukivunja ukimya, vunja ukimya kwenye vitu vya kujenga, ili ubongo wako uwe unafikiria vitu vya kujenga, pia vitu positive. Ushanielewa? Usitegemee muda mwingi unazungumzia maybe mambo ya watu walikufanyia maybe maovu ama nini whatever, sawa, ila unazungumzia kwa kulalamika. Ukizungumzia chochote kwa kulalamika ni haujengi chochote positive ambacho cha kujenga, yani unajenga uadui tuseme, sawa, na ambayo inatu affect sana psychology. Mada kubwa zote za hizi ni kuiweka huru akili yako na moyo wako ambao ni mtu wa maisha. Hivi vitu ukiweza kuviweka huru, utakuwa na uwezo wa kuweza kufikiria vizuri. Achana tu kufikiria vitu vya kujenga, utakuwa na uwezo kufikiria vizuri kwa urahisi. Sasa lazima utoe virus kwenye ubongo wako. Ubongo wako ndo operating system. Tuseme kama simu hizi zinatumia Android, simu nyingine zinatumia iOS, sawa? Ama kompyuta kuna Windows, kompyuta kuna Mac, si ndio? Sasa ile Mac ndo operating system, ndo inaofanya kazi, inaongoza ubongo wako, na kitu kinachoongoza ubongo wako ndo kinaongoza maisha yako wewe, kwa sababu mazungumzo unayozungumzia sana sana ndo marafiki ambao utakuwa nao wewe sana, sawa? Kama ni drama, sio kujenga, sio ni huwezi kuwa na marafiki wafanya biashara, kwa sababu muda wote unazungumzia business, muda wote akili yake inawaza business, sawa? Ikija kwenye drama, like I don't see drama in business, sioni drama kwenye business, sawa? Kwa sasa inabidi uwezo wako wa kufikiria ili uweze kubadilika ni vitu ambavyo unajiweka navyo wewe karibu mara kwa mara, sawa? Kama ukisikia mtoto akienda kusoma English medium, kale katoto kadogo ile kanajua kuongea English, umeona? Mazingira na vitu ambavyo anazungumza mara kwa mara ndio vimemjenga yeye kuwa vile. Kwa hiyo unavyozungumza mara kwa mara, unapojiweka navyo mara kwa mara, ndio inajenga kesho yako. Sawa sawa, ukikaa na wezi, mwisho wako utakuwa mwizi ama utakamatwa kwenye kundi la wizi, ingalikuwa ukushiriki. Ushanielewa? For example, okay.
Sasa tunakuja kwenye dhambi. Dhambi ndio our main point. Dhambi, maana nilitoa clip fupi, ila sasa nimeona sasa nitolee maelezo kiundani zaidi. Dhambi inatu affect vipi? Iko kitu cha kwanza nataka tukijue. Dhambi sorry, dhambi kwenye maisha yetu ya leo inatu affect katika kila nyanja, sawa? Kwa sababu dhambi hadi imekatazwa na Muumba wetu, manake iko kinyume na sisi, iko kinyume na binadamu. Chochote ambacho kinaitwa dhambi ni kitu ambacho kiko kinyume na wewe. Unapokifanya kile kitu, haumkosei tu Muumba wako, unajikosea na wewe, kwa sababu unajisababishia madhara. Kimfano, labda umekatazwa tuseme dhina. Dhina maana yake ni kuwa hujaoa ila una wanawake tuseme tofauti tofauti, ama hata awe mmoja whatever. Ingalikuwa wewe hujamuoa na yeye hajakuoa, kusema atakuwa ametulia ni ngumu. Atahangaika kama naona anavyohangaika kwenye maisha sasa hivi anavyojulikana. Mwisho wa siku unaumwa ugonjwa whatever, transmitted disease, labda magonjwa ya dhina na whatever. Umeona kinachokuja kutokea dakika ya mwisho, hujui hata ni nani ambaye alikusababishia yale, ama hujui labda ni wewe mwenyewe mazingira unaojiweka ama vipi, huwezi fahamu. Ushanielewa? Kwa hiyo umeaffect mwili na mawazo pia kichwani, lazima utakuwa na mawazo like inakuwaje, imetokea wapi? Yaani kwa sababu hauna mtu mmoja, lazima utajiuliza imetokea wapi. Ungekuwa na mtu mmoja usingekuwa unajiuliza imetokea wapi, ila ungejiuliza nalisuluhisha vipi. Kwa hiyo umeona hapo unapokuwa unaongeza mawazo sio kuwa na msingi kabisa katika kichwa chako, ambayo inakuja kuaffect mawazo yako ya kufikiria yashakuwa ovyo. Umeona, kwa sababu hujui imetokea wapi. Hiyo first. Second, mwili wako. Nakwambia dhambi ina affect mwili na nini na nafsi. Nafsi nitaichukulia pia kwenye upande wa nini, kwenye fikra, sawa? Kwa sababu fikra zako zinapozidi zinaposhindwa kunyooka, maamuzi yanashindwa kuwa sahihi. Hiyo ndio nitaichukulia nafsi. Nafsi inakuwa iko katikati, umeona? Kwa the end of the day unakuwa unajiumiza, affect, sawa. Kitu kingine cha kuja kukigusia sana zaidi ni kwenye upande wa dhambi, sawa, ni kwamba dhambi ni kitendo kile ambacho mara nyingi ukikifanya hautaki watu wote waweze kukiona ukiwa umekifanya. Lakini maanake ni kina dosari, watu watakujaji, watu watakuuliza imefikiaje ukafanya hivi, ushanielewa? Kwa hiyo unafanya kitu ambacho unabaki nacho wewe na nafsi yako, mara nyingi unakificha kwenye dunia ya nje wasiweze kukiona. Na ukishaona iko kitu kiko hivyo na iko kitu kiangalia hakiko kwenye ubavu wa kujenga, manake bado una affect mwili, bado una affect nafsi. Na ukisha affect mwili, mwili una affect kivipi, si ndio? Mwili una reflect kwa hisia, sawa? Mwili unajionyesha nje kwa hisia. Kama kitu unakifanya mwenyewe ila unahisi aibu, basi ukikifanya mbele za watu ni aibu kubwa zaidi. Ushanielewa? Kwa hiyo mwili una affect kwa hisia. Hisia itakuja ya aibu labda whatever. Aibu siku zote iko kwenye positive na negative, kwenye usawa na sio usawa. Sawa, inategemea hiyo aibu iko katika inaashiria kitu gani na.